Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo mgumu, mchezo wa kimbinu. Ulikuwa ukiwasikia Niger kwa masikio au kwenye media unaweza kufikiri timu ya kawaida. Leo wametupa cream ya mchezo mzuri. Ni opponent kweli kweli. Hawakutaka kushindwa kirahisi. Kuna kitu walikuja hapa wanakitafuta. Namna ambavyo wamekuja na away game approach was very fantastic. Angalia namna ambavyo timu ilikuwa haifunguki. Walikuwa wameziba kila mwanya ambao Taifa Stars walikuwa wanataka ku unlock. Unaona jinsi ambavyo walikuwa wanakabia, wanafanya high pressing, kumshusha Samatta, Msuva pamoja na Kibu Denis kwenye eneo la chini na sio one phase ya uwanja wao la eneo lao, was very fantastic. Ukiangalia chance ambazo tumepata, chance kama nne, moja ndio ambayo tumetumia kuiconvert kwenda kwenye magoli. Kikubwa ni kile kile, utulivu na concentration, kutumia nafasi ambazo unazipata. Wow, Novatus Rufunga alikuwa na mchezo mzuri sana na always amekuwa ni mchezaji bora kwangu, na leo alikuwa ni man of the match. Namna ambavyo alikuwa anakaba man to man, marking, overlap, kumwaga maji, kuanzisha mashambulizi, build up, good, fantastic. Alikuwa yuko best sana leo. Angalia moment ya goli ambayo imetokea, anakwenda kupiga, kulazimisha kuingia kwenye box, anatoa cross ya goli, Simon Msuva anafunga. Wow. Kingine Adel Mocha aliangalia game akaona pale katikati kuna kitu kimepungua. Ukiangalia kiungo wa Niger walikuwa na wazidi viungo wa Taifa Stars pale eneo la katikati. Kwa hiyo kulikuwa kuna through balls zinapita eneo la katikati. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna ombwe fulani. Na sisi kupitia mpira eneo la katikati kuwa ngumu, tunatumia winga ya kushoto na kulia always. Kwa hiyo akaamua kumtoa Mudathir Yahya pamoja na akamuingiza Mzamiru Yassin, unaelewa zuri. Kwa hiyo maana yake aliona kuna mapungufu kwenye eneo la katikati. Ndio maana Mzamiru Yassin alipoingia eneo la katikati kama limebalance. Wow, leo kuanzisha wachezaji ambao walikuwa na asili ya ukabaji zaidi ya watano, maana yake Peter Banda kumuingiza Novatus Rufunga, Abdi Banda, Novatus Rufunga pamoja na huku Dickson Job Mwamnyeto pamoja na Baka, na Ibrahim Bacca was very fantastic.
Abdi Banda, Ibrahim Bacca.
Maana yake alikuja discipline code ya mchezo kwamba tunakwenda home game, lakini hatujui hawa wamekuja na plani gani. Tuende kwa kucheza kwa discipline, tukifunguka tunaweza tukaadhibiwa. Kwa leo acheza kwa nidhamu, kumpandisha Abdi Banda eneo la juu, kucheza pamoja na Mudathir Yahya, then nyuma kuna back four ambao wana asili ya viungo ya ukabaji.
Swali langu lingine Doctor. Leo Adel Amrouche amejaribu kuwaingiza sura mpya ambazo pengine hatukuwahi kuziona kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Hizi sura zimeleta matokeo yote kwa upande wako?
Yeah, Morris Michael, wow, was very fantastic kuna eneo la katikati.
John Tiba,
Ya John Tiba, umeona kuna kitu ambacho anacho isipokuwa tu Abdi Banda kwa muda mrefu anakuja leo kutoa cream nzuri, amekuwa ni muunganiko mzuri pale kwa eneo la katikati, then ana code link pamoja na eneo la defensive area was very fantastic.
Abdi Banda kwa muda mrefu.
Nimependa, amekuwa amekaa muda mrefu sana Geto hajapata national call up. Leo anapata national call up, anatoa cream kama hiyo. Maana yake akizoea timu, chemistry nzuri itapatikana na hopes hiyo draw ambayo tunatafuta ambayo ni alama moja, tunaweza tukaipata huko away Algeria inshallah.
Shukrani sana.